Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa HD Online? Tupo hapa kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tumeweza kuamka na habari ambayo inamhusu mwanadada Kajala pamoja na mtoto wake vile vile Rayvanny. Kajala bana ameweza kuchukizwa na kitendo cha msanii mmoja ambaye anajiita Shebby Love. Ameweza kutoa wimbo. Sasa kwenye ile cover ya wimbo akawa ameweka picha ya Paula. Sasa mama yake ambaye ni Kajala akawa amechukizwa sana kitendo ambacho amekifanya, kwa sababu inaonekana jamaa akaamua kutumia picha ya Paula bila makubaliano yoyote. Kachukua picha akaweka kwenye cover ya ngoma yake. Sasa Kajala akampigia simu na kumwambia kwamba ise, naomba ufute mara moja, nakupa masaa 12 hiyo cover au hiyo ngoma yako ibadilishe cover, weke picha nyingine na sio kutumia picha ya mwanangu bila makubaliano yoyote. Hiyo unaona kabisa issue imekuwa ni kubwa sana. By the way, pia Rayvanny akabidi akamcheki huyo mwamba ambaye ametumia picha ya Paula, ambao tunajua sasa Paula ni mpenzi wake na Rayvanny. Akamwambia mfuta basi hiyo picha kwa sababu sikafikia tena hatua unaanza mnapelekana polisi, vitu kama vile, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo picha naomba uifute mara moja nayo kama muelewa. Lakini Kajala anamkazia, anamwambia kwamba usije ukajutia kwa kitu unachokifanya ukaja kuumia, kwa sababu nakwambia futa mara moja, nakupa masaa 12 hiyo picha umeshaiondoa mara moja kwenye hiyo ngoma yako, kwenye wimbo wako. Unatumia picha ya mtu bila makubaliano, unatumia picha zake bila kukubali kwamba atumia. Unachukua tu picha kujisikia tu Instagram kule unaweka kwenye cover yako bila makubaliano yoyote. Sasa mshikaji ambao katumia hiyo cover kaja na kulalamika na kusema kwamba amepost by the way ile sauti ya mwanadada Kajala akiwa analalamika, anasema kwamba hiyo cover ifutwe mara moja. Alafu anakuja kusema kwamba jamani, Watanzania na wapenzi wa mziki wangu, ili swala la mimi kutishiwa amani kisa kazi ninayoifanya mimi na familia yangu, tuishi eti kisa picha ambayo haijataja mtu jina wala kudhihirisha uhalisia wa mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, inapelekea mimi kukosa amani katika nchi yangu na kazi yangu pia. Naomba jamii tushirikiane katika hili, endapo itatokea tatizo lolote, basi familia hii itakuwa chanzo. Sina nia mbaya, lakini maneno yamenipa maswali mengi na kuniacha njia panda. Sasa mshikaji yeye anachomaanisha hapa ni kwamba jamani wa Tanzania na wapenzi wa mziki wangu, ili swala la mimi kutishiwa amani kisa kazi ninayoifanya mimi na familia yangu, tuishi eti kisa picha ambayo haijataja mtu jina wala kudhihirisha uhalisia wa mtoto wa Kajala, afu akamtaja pale Paula, inapelekea mimi kukosa amani katika nchi yangu na kazi yangu pia. Naomba jamii tushirikiane katika hili, endapo itatokea tatizo lolote, basi familia hii ya Kajala itakuwa inahusika. Sina nia mbaya, lakini maneno yamenipa maswali mengi na kuniacha njia panda. Sasa ukiangalia picha hii by the way, ni ya Paula. Kwa watu ambao tunamfuatilia Paula mara kwa mara tunamfahamu hii picha ni ya Paula, lakini Paula kavaa kofia. Sasa huyu sawa hajamtaja jina, lakini sasa hii picha ni ya Paula inajulikana, na ukienda kwenye page ya Paula ya Instagram kweli inapatikana. Sasa kwa nini utumie picha ambayo si mtu hamjakubaliana naye, unatumia picha afu unaweka kwenye ngoma yako, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo mwenyewe mwambo umekosea, Shebby Love umekosea sana. Sasa baada ya kusema hivyo, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi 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 sana. Kuna ambao wanamsupport na wanaompinga kwamba ulichofanya bro umekosea kiukweli. Wanasema kwamba usete mazoea na mtoto wa watu wewe, mfuta picha, acha upuuzi. Wanasema kwamba sasa jamii ashirikiane na wewe kwa kivipi sasa yani? Jamii ndo imeshauri kuweka hiyo picha. Mpambana mwenyewe brother, acha upuuzi, futa hiyo picha kama vipi. Mwingine anasema kwamba futa picha ya mtoto wa watu, acha kujitilisha huruma kiboya, kwani hapo umetishiwa wapi maisha, acha upuuzi. Sikamaanisha atakuchukulia hatua za kisheria, wewe futa picha ya mtoto wake. Sasa mtoto ni wa kwake, lazima amlinde. Nyie ndio mnakuja mnafanya vitu kama hivyo, alafu anakuja kuonekana mtoto kwamba ana tabia ya udangaji, kumbe nyie mnachukua picha zake bila idhini. Mama kimind mnakuwa mnaona vile mnaonewa. Hebu acheni upuuzi basi. Sasa kama acha ushamba, futa hiyo picha ya mtoto wa watu. Sasa kama sasa kwa nini utumie picha ya mtu bila kibali chake? Hebu futa basi brother. Naona watu wengi hapa hakuna aliyemsupport. Wote wanamwambia futa hiyo picha kwa sababu kakosea. Sasa kwamba futa hiyo picha bwege, wewe unatilia huruma nini Watanzania gani sasa tukusaidia wakati umetumia picha za watu bila kufuata sheria? Wanasema kwamba kisheria ni kosa mzee, wala hakuna mjadala wowote hapo. Hiyo picha wala hakuna mtu anayeweza kukutetea katika hili. Ili uweze kutumia picha ya mtu au sauti yake lazima kuwe na mutual agreement between two parts. Kwa hiyo umetumia picha ya mtu bila idhini yake.
Unasema kwamba futa hiyo picha, kwani ni shingapi? Issue zingine zinaepukika tu. Aliyekushauri uje uandike hayo mambo, hapana, hakupendi kabisa. Hiyo picha sio yako na umetumia sio za kwako, kwa ni bora ukafuta, mambo mengine yaishie hapo, sio kwanza kujitilisha huruma tu bure. Huyu mwingine anasema kwamba kikweli umekosea brother, hebu futa picha kwa sababu mama ana haki ya kushtaki sehemu yoyote. Umetumia picha yake, picha ya mtoto kumchafua. Anasema kwa nini uongo mzee? Kama kweli si yeye, kwa nini unataka kutembelea nyota za watu? Pia kuna njia nyingi za kuweka cover kwenye nyimbo zenu, mbona kama mnatafuta njia ya kupush mziki kwa lazima? Kama anasema kwamba kama unajua tu mzee, haina haja ya kuweka cover ya mtu ambaye hata makubaliano hauna, unaweka picha yake ili iweje brother? Hebu badilikeni basi nyinyi wasanii, acheni mambo ya kipuuzi, mtashtakiwa mfungwe kwa mambo kama hayo ya kipuuzi na kukosa elimu. Hizo ni baadhi ya comments za raia kwenda kwa msanii huyu ambaye anajiita Sheblav, baada ya kuwa ameposti cover ya wimbo wake na kama umeweka Paula, mamake amemind, pia Rayvanny kamind, anampigia simu mshikaji amwambia bwana, emfuta hizo picha kwa sababu mwisho wa siku mnaanza kupelekana tena polisi na kwa sio ushikaji. Wewe una maoni gani? Weka comment yako nitapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.